Kila aliyezungumza alimtaja marehemu Yvonne kama mwanamke mkakamavu licha ya kuwa mkewe makamu wa rais. Pia alijitolea kulitumikia taifa hili katika taaluma mbalimbali. Baadhi ya viongozi ambao wamekuwa katika hafla hiyo ya misa ni pamoja na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba, mbunge wa kina mama katika kaunti hii Bi Janet Nangabo na wakilishi wa wadi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia.
Yes, nina hakika atapewa hiyo. Mmeona hata vile rais ametuma ujumbe wake na viongozi wa ngazi za juu mmeona kwamba wametilia maanani ama wamemtambua kwamba alikuwa ni mke wa makamu wa rais katika nchi yetu hii ya Kenya.
Mwenyekiti wa kamati ya mipango ya mwendazake Musikari Kombo ameelezea jinsi marehemu alijitolea kufanyia kazi kanisa takatifu mpaka akafanyia ndoa yake kwenye kanisa hilo, huku akielezea kuwa misa ya marehemu itaanza hapo kesho kuanzia saa 3 na kuzikwa saa 8 kwa mujibu ya maombi ya kanisa hilo la Katoliki.
Na kila kitu kimeenda vizuri sana. Inaonekana Yvonne alikuwa mtu ambaye hataki matata, hataki mambo mengi.
Rais Uhuru Kenyatta, naibu wa Rais William Ruto miongoni mwa wageni wengine mashuhuri wanatazamiwa kuhudhuria mazishi haya katika boma lake katika eneo la Milimani mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Tuko tayari kabisa kabisa kesho kupokea wageni wetu ili tumsindikize Yvonne ambaye ni mke wa aliyekuwa makamu wa rais katika nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa Kijana Wamalwa. Na tunafikiria watu wa tabaka mbalimbali, watu wa hata ikiwa kisiasa wa mrengo mbalimbali, wote watakuja hapa kwa sababu Wamalwa alikuwa mtu wa Wakenya wote.
Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.